Mabibi na mabwana, tunawashukuru kwa kuwa tunajua mko wengi kutufata kwa siku ya leo katika kipindi chetu ambacho tunakiita Les Analyses de Simon Kazungu. Kwa siku ya leo tunapenda kuzungumzia yanayokuja kiisha mambo ndani ya mambo ya process ya Doha. Mambo gani yanazungumzwa Doha? Tunajua tulikuwa kwa awamu ya sita ya mazungumzo pale Doha, na hapa nyuma yake sasa imeonekana wamesikilizana ya kwamba sherti waweze kubadilishana wafungwa ama wale ambao wanapatikana katika gereza. Sijui kama ni hivyo tunaweza kuisema. M23, AFC M23 na government ya Congo wameelewana ya kwamba sherti waweze kubadilishana wale ambao tunawaita prisoners ama waprisonia ama wale wafungwa wa kivita. Mabibi na mabwana, mungejua ya kwamba M23 ilikuwa na madai ya kwake tangu awali. Walikuwa wanasema wana watu 700 ambao wamefungwa na government ya Congo, na ili mambo yaweze kuendelesha mbele, mambo yaweze kuwa shwari, ili waende kuelewana na kusikilizana, sherti hao watu 700 waweze kufunguliwa kutoka gereza Kinshasa, kurudishwa makwao. Hii itakuwa kama vile kitu kimoja ambacho kinaweza kuleta watu wa M23 kuweza kufurahi na kuonesha ya kwamba government ya Congo inayo matakwa ya kuweza kuendelesha na process na mazungumzo pamoja na hawa watu wa M23. Lakini tunaenda kuona ya kwamba government ya Congo kwa kupitia minister wake wa justice ama minister wake wa justice Bwana Guillaume Ngefa anasema ni vizuri kuweza kuwabadilisha wafungwa, lakini sasa kuna wale wafungwa ambayo sheria ya ulimwengu mzima inajua ya kwamba kama mtu amefungwa, amefanya crime, amefanya mabaya sana ambayo inapatikana ndani ya law kunivo hali ya international, kama vile crime de guerre, ni kusema macrime ama mauaji ya kiolela ya mabaya sana kati ya vita. Wale watu ambao wamefanya vitu kama genocide, wale watu ambao wamefanya matata mengi sana, ijapokuwa wanaweza kubadilisha wale wafungwa, hawa watu hawawezi kuwa ndani ya hizi list, sababu ndani ya Kifaransa anasema hii inakuwa kama vile marchandage politique, inakuwa kama vile biashara ya kipolitiki. Inabidi katika hii biashara watu wajue ya kwamba kuna line, kuna red line ambayo haiwezi kuvukwa, kuna mpaka ambao haiwezi kutambukwa ya hawa watu ambao wametenda mambo mabaya sana katika kivita, kama vile ma violence sexuelle ambao tunajua ya kwamba kuweza kuwabaka wamama imekuwa kama vile silaha katika vita. Dr. Mukwege alieleza pia haya mambo, European Union nayo imeeleza haya mambo. Guillaume Ngefa kama vile minister wa justice wa nchi ya Congo anasema hawa watu hawatakuwa miongoni ya wale ambao wanaweza kubadilishwa kati ya nchi ya Congo na hawa warebo wa M23 AFC ya Bwana Nangaa na hawa watu wa kwao. Mabibi na mabwana, sasa hawa watu wa M23 wanasema ni watu 700 na hii kazi itafanyika na Msalaba Mwekundu ama CICR ama Croix Rouge International. Na watu wa Msalaba Mwekundu watafanya nini? Watakuwa kama vile wapatanishi wa katikati pasipo upendeleo wowote, na hawa watu ndio wenyewe wataangalia kuweza kuwachunguza kwanza, identification, kujua hakika, je, huyu mtu amefungwa, je, alikuwa wa upande fulani na amefungwa kwa ajili ya vita. Wataweza kufanya verification hizo na wataweza kufika ndani ya liberation ama kuwafungua hao wafungwa katika kampi zote mbili, ni kusema wale ambao wanafungwa kwa government na wale ambao wanafungwa na M23. Alafu M23 na waomba watu 700 waweze kufunguliwa. Government ya Congo inasema Isitoshe, hawa watu ambao wanakuwa katika kambi za MONUSCO, tunajua kuna kundi la kwanza ambayo iliweza kutoka Goma na ambao waliweza kushikwa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili wakati ya mavita, na wale wa Bukavu. Tunajua kuna kundi moja ambayo ilitoka iliweza kurudishwa Kinshasa kutoka Goma. SISR ikawachukua Goma kupitia kiwanja kuenda Beni, wakachukua ndege na kufikishwa hapa Kinshasa. Sasa hawa watu miongoni mwao government ya Kongo inasema kuna miongoni mwao 1500, 1500 personnes kwa Kifaransa ndio hivyo tunasema 1500 ambayo inapatikana katika kempi ya Rumangabo na kempi mbalimbali ambako wao watu wa M23 wanasema wako nafanya recyclage ama wana recycle ama wanawatengeneza tena upya hawa askari na policeman ambao walikuwa wa Kongo, na hawa watu wanasema watakuwa tena miongoni ya majeshi ya kwao ambayo itaenda kuchukua mahali mbalimbali katika nchi ya Kongo. Mnaenda kuona ya kwamba mabibi na mabwana, mafikiri yako mbalimbali. Pande moja nchi ya Kongo inasema ndiyo tunapaswa kuwafungua watu karibu 700, lakini ndani mwao tutachunguza. Lakini pande nyingine hawa watu wa M23 wameshikilia kwa nguvu watu fulani kutoka polisi, kutoka army, na hawa watu inaonekana wanaishi maisha ya mateso makubwa sana katika hizi kambi, sababu tunaona picha wakati Bwana Nangaa aliweza kuenda kuwaona na Bwana Makenga aliweza kuwapatia yenyewe wanaita moral kwa kampi ya Rumangabo. Tumeona mapicha ya wale watu ambao walikuwa askari walikuwa wananona, hata polisi wanawake na wanaume ambao wanapunguka sana sana kiafya, afya yao inaonekana iko ya kutatisha kabisa. Sasa hao watu ndio wanasema wao wataingizwa katika hii jeshi na wataweza kupigana kuweza kufanya liberation ama kukomboa nchi yote ya Kongo. Inawezekana process ya Doha iko naendelea, lakini Bwana Nangaa na watu wa kwake kama vile Makenga na wengine wote, mafikiri process ya Doha iko kama vile kupoteza wakati. Kwa Kiingereza anasema they are like buying time, wanapoteza tu wakati, lakini mafikiri yao ndani ya akili yao wanajua sherti waendelee na vita, sherti waendelee kushika miji mingine mingi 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 na kuweza kukomboa katika mafikiri yao kukomboa nchi yote ya Kongo. Huku pande mwingine, sababu imekuwa mambo ya kijeshi pia na mambo ya kulibere. Kongo inasema hawa watu majeshi sherti warudishwe. Isitoshe hawa majeshi kufuatana na msemaji wa nchi yetu ya Kongo, General porte parole wa nchi ya Kongo amesema kwa mchana wa jana tarehe 19 mwezi wa kenda mwaka 2025 ya kwamba askari wowote wa nchi ya Kongo ambaye aliweza kushikwa na iko ndani ya kempi ya Rumangabo aweze kufanya mbinu za kwake zote, aweze kuchukua silaha yake na kuweza kuigeuzia mtutu wa silaha yake augeuzie hawa watu wa M23, sababu ni wakorofi sana, na sherti aweze kujikomboa, ajue ya kwamba nafasi yake iko ndani ya FARDC, ajue ya kwamba jamaa yake iko inaendelea kupokea pesa yake kama vile askari wa Kongo, ajue ya kwamba sherti huyu askari ambaye aliweza kuwapa kiapo ya kuweza kusema ataweza kuipigania nchi, aendelee kuipigania hata kule ambako ameshikwa kama vile prisoner, aweze kujipigania, aweze kugeuzia huyu rebel wa M23 mtutu wa risasi ili aweze kujikomboa. Munaenda kuona ya kwamba mabibi na mabwana, hali ambayo tunakuwa ndani yake inawezekana wakati hawa watu wa M23 hata government ya Congo wakati wanaenda kwa mazungumzo huko Doha, inakuwa kama vile ni kupoteza wakati, inakuwa kama vile tuko tunadanganyana, iko tu kupoteza wakati na kujua ya kwamba sisi tutaendelea kuchukua mijini. Kwa hii ndio mafikiri ya M23, na government ya Congo inajua ya kwamba itaendelea kuprotect miji. Wakati Bwana Nangaa na Makenga waliweza kuonyesha jeshi hii zaidi ya 7,000, walisema ni brigade tatu, ikiwa miongoni mwao wazee na hao watu walikutoka kwa polisi. Afya imekuwa ya kutata kabisa.
Na government ya Kongo pia imeonesha brigade ingine ambao wanaita pale Mura, ambao wanaita brigade Tigre, ambao na wao wanajitayarisha kabisa kuweza kupigana. Mabibi na mabwana, inawezekana hali ya vita hatujafikia kwa mwisho. Inawezekana hali ya vita iko inaendelea, sababu watu wa Makenga wa rebel hao wa Bwana Nangaa, wao akili yao ni kuendelea kupana kuchukua miji mbalimbali. Tunajua ya kwamba wako wanaendelea kureinforce position zao na kuendelea kuongeza troops ndani ya Lubero, ndani ya Walikale na kuchukua hata migini fulani fulani kwa Walikale. Wanaendelea kuwaza ya kwamba na kulota kabisa ya kwamba sherti mji wa Uvira uweze kuanguka ukuwe katika mikono yao. Huko huko government ya Kongo pia nayo inaendelea kuonesha na inaendelea kupiganisha ili iweze kuchukua miji mbalimbali. Tunakumbuka ya kwamba kwa siku ya jana waliweza kutupa bomu kupitia ndege za FARDC kuzitupa katika miji fulani fulani ndani ya territoire ya Masisi, na hao wa rebel AFC M23 wamelalamika kabisa ya kwamba FARDC imekiuka makubaliano ambao iko katika mji wa Doha. Mabibi na mabwana, tutasema nini sasa? Tutasema ya kwamba hii hali ambayo tunaenda ndani yake inaonekana ya kwamba vita hatuyakuwa tayari kuweza kuimaliza, wanakula tu wakati, na inawezekana kazi ambayo CICR itakuwa inatumika itakuwa ni kazi gumu sana. Tunasubiri ripoti yao, lakini pia tujue ya kwamba mafikiri ya pande zote ni kuendelesha na vita, FARDC aweze kukomboa mgini na hao M23 wachukue mgini. Tunajua ya kwamba hawa M23 wanaendelea kuongeza troop za kwao, ijapokuwa condition ambao wako wanachunga ndani troop. Tuna picha ambao mnaziona nyinyi mabibi na mabwana kwenye mitandao, kuenda kuona ya kwamba watu wanateseka kabisa, kukula vungule na kuteseka kwa kuwa hali ya kwao sio nzuri, imeonekana kabisa. Government nayo inaendelesha. Tutafanya nini sasa? Mambo ya kuweza kuiona ni ya kwamba sherti population iweze kujua ya kwamba hii maneno ambao wanasaini hapa Doha, hata Washington wakati iliweza kusainiwa kati ya government ya Congo na nchi ya Rwanda, inaonekana hii mambo iko tu ya kuandikwa bure, lakini ndani ya kichwa hasa ya M23 ni kuendelesha na vita, kuendelea kuchukua miji fulani fulani. Mabibi na mabwana, tungeliweza kujua hata ndani ya process ya Doha dates ama siku ambao waliweza kukubaliana tutaenda kwa siku fulani kufanya kitu fulani. Hizi siku haziwezi kutekelezwa na haziwezi kuonekana hakika ya kwamba process inaonekana. Vita inaendelea na M23 inachukua miji fulani fulani. Tujue ya kwamba pia kuna mambo mengi ambayo iko inapitika ndani ya nafasi ambayo M23 imeshikilia, kitu kikubwa ambao wako wanaifanya na kina kuleta malalamiko ama manunguniko mengi sana, hasa kwa mji kama vile mji wa Goma. M23 imejitwala kabisa, imejishika kama vile government kamilifu. Inaanza ile ambao wanaita identification ya wale watu ambao wana maplot ama maparcel ndani ya mji wa Goma. Kuweza kupata contract inaomba zaidi ya dola 400, kuweza kupata certificate zaidi ya dola 800, na ulizo inakuwa sasa watu watafanya je? Wale ambao waliweza kukimbia vita watafanya kitu gani? Sababu hii tuko naona process inaendelea, lakini hao watu wanaendelea kujikamata kama vile government kamilifu. Watu watafanya je? Manyumba ya sisi ambao hawa rebel wameingia ndani na wameshika, wamekaa ndani kama nyumba za kwao, itakuwa je? Hatutajikuta hao watu wa rebel wamechukua vibarua na kusema hizi nyumba zinakuwa za kwao? Nyumba za wa politicians nyingi sana zimeshikwa, hata wale wafanyakazi wa serikali zimeshikwa na hao watu. Je, nyuma hatutakuta hao watu wamebadili mabarua katika hii mambo yao? Na je, itakuwa ya maana gani wakati inji itaweza kurudi katika hali normal? Hizi vibarua za kwao itaenda kuwa na valeur gani?
Mabibi na mabwana, ni maswali ambayo tunaendelea kujiuliza tukiona ya kwamba katika process hii ya Doha kuna mambo mengi ambayo sheti yaweze kukamilishwa, na inaonekana mambo ya Doha ni kusahihi tu, lakini vitu ambavyo vinatendeka kule ambako iko ndani ya vita inaonekana ni mambo mengine. Tungejua ya kwamba hawa watu katika M23 iko kama vile generation ingine ya wale ambao tunaita Inkotanyi. Inkotanyi sio kutusi mtu, lakini ni wale ambao wanajiita ni wapiganaji masujaa ambao wanasema hawashindwe vita, ndio kusema Inkotanyi katika lugha ya Kinyarwanda. Hawa watu katika mila zao wakienda kwa negotiation, wakienda kwa mazungumzo, wanaendelea pia na vita. Tunaona ya kwamba government ya Congo imeelewa hii system, sababu na yeye inakuwa macho, inajua ya kwamba hawa watu wakati tuko kwa negotiation inakuwa muda yao ya kuchukua mahali ni fulani fulani. Tunajua ya kwamba kuna souvenir mbaya sana hawa hawa wapiganaji wakati wa Rwanda mwaka 1994 wakati waliweza kupiga ndege ya Rais Habyarimana, ilikuwa ni wakati ambao mazungumzo ilikuwa inaendeleshwa Arusha, lakini waliendelea kupigana na hata kuweza kuua Habyarimana, rais ya Rwanda. Hivi tutaendelea kuwa macho na tuendelee kuangalia kwamba hizi process inabidi tena tuendelee na iweze kupata effort mbalimbali. Tunawashukuru sana kwa kuwa tunajua mtaendelea kutufata kwenye Kuna Nini News ndani ya hii kipindi yetu ya Swahili, na kwa Kifaransa mtatufata kwenye www.agoragrandlac.net. Tunawashukuru sana. Information kubwa ama habari kubwa ambayo tunayo ni habari katika bunge letu la Kongo. Spika wa bunge Bwana Vital Kamerhe na bunge wanasema hawamtaki tena, hawaongozi tena vizuri, sio peke yake na wengine ine ambao wako katika ofisi ya spika ya bunge, wako katika ofisi ya bunge, wanasema hawa watu pia watoshwe. Isitoshe huyu bwana Tshilumbayi ambao ni vice ama deputy speaker wa kwanza na deputy speaker wa pili, ndio hawa ambao hawalengwe na haya maneno, hawa ndio wako hawaguswe na hii maneno. Tunasubiri commission ambayo iliweza kuwekwa ili kuweza kuchunguzwa haya maneno, ripoti yake ndani ya siku zijayo tutaweza kujua mambo yanaenda namna gani, lakini hiyo ndio information ama habari motomoto ambayo zinakuwa katika nchi yetu ya Kongo. Tunawashukuru na tunasema asante sana, muendelee ku like na muendelee kusubscribe katika website zetu. Tunawashukuru na tunasema chao.